Napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kwamba tumeweza kufika hapa salama, na nipende kumshukuru nyinyi ambaye mmepata kuitikia mwito kwamba tunatakiwa tuwe na semina siku ya leo. Tumepata kuwabaini walengwa watu wa makundi maalum wakiwemo watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, wazee, vikongwe, wajane, wagane, yatima pamoja na watoto wa mitaani. Lakini idadi ya watu wenye ulemavu tulio wabaini ni zaidi ya watu 1000. Miongoni mwa hao ni pamoja na Rujewa ambayo ina walengwa wasiopungua 92 K na 49 M. Kupitia idara ya udiakonia watu wamesaidiwa viti mwendo, fimbo nyeupe pamoja na magongo special kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa viungo. Pia wengine tumesaidia kuwapatia magodoro, pampas, wengine wamechongewa vitanda waliokuwa wanalala chini. Pia tumegawa nguo kwa wale ambao hawana nguo. Pia kupitia idara ya udiakonia tumefanikiwa kuunda vikundi vya ujasiriamali ikiwa ni wilaya ya Mbalali, Mbeya pamoja na wilaya ya Wanging'ombe, na vikundi hivi vinasimamiwa kupitia kamati za udiakonia. Pamoja na yote haya yanayofanyika kupitia idara ya udiakonia au Codiso, changamoto kubwa iliyopo, kwani walengwa wa makundi maalum ni wengi, inakuwa ni vigumu kuwafikia wote kwa mara moja. Pia watu wenye ulemavu wengi wao wanafichwa miongoni mwa jamii husika, hivyo inakuwa ni vigumu kuwabaini na kuwaingiza kwenye mfumo. Changamoto nyingine iko kwa watu wenye ulemavu, ni kundi ambalo limesahaulika katika kuwapa vipaumbele vya ajira au kujiajiri, wanakosa mitaji, pia wao wenyewe hawajiamini, pia kuaminiana miongoni mwao ni kudogo sana.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza mimi nipende kushukuru sana jimbo la Mbeya kwa ndugu zetu wa Diakonia pamoja na mchango mkubwa mnaoifanya hii, Mungu awabariki sana. Lakini pia nipende kushukuru sana uongozi wa hapa Rujewa kwa kuweza kutualika kwamba ofisi ya mamlaka tu wageni rasmi kwenye tukio hili muhimu. Ilibidi tuwe na mheshimiwa mwenyekiti wa mamlaka, lakini kutokana na majukumu mbalimbali aliyokuwa nayo akaniambia kwamba nije nishiriki kwa niaba yake. Naitwa Eric Kenneth Kimilike, mimi ndo makamu mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo wa Rujewa. Tunaweka mambo sawa kwa ndugu zetu, na nadhani kwamba hata sisi wenyewe kama mamlaka hatupo nyuma, na hata kama ODC zetu tuliweza kupitisha hata mkopo wa walemavu, hata zile mashine mlizoziona ni kwamba ni ODC ilipitisha na wakapata ule mkopo ili waweze kujikimu kwa mambo mengine, ingawa changamoto zilikuwepo nyingi, ikiwa ni pamoja na ukosefu wa masoko, lakini najua kwamba kama serikali tulikuwa tunaendelea na juhudi kwamba kuhakikisha kwamba basi vile vitu wanavyovitengeneza viweze kuuzwa kuanzia kwetu sisi wenyewe, lakini mwisho wa siku na imani kwamba tuna kupitia shirika hili, kwa sababu tayari limeshatapakaa sehemu mbalimbali, kwenda vizuri. Na naomba nikuhakikishie Bwana Mahenge, bado hata eneo wanalouzia bidhaa zao sidhani kama mnalipa kodi yoyote. Kuna kodi mnayolipa? Ni mamlaka tuliamua tukatoa eneo la duka lao na ndio wanapofanyia pale kazi. Na bado ilipotokea changamoto kwamba zile mashine zipo kwenye nyumba ya mtu, bado tuliomba ofisi ya ardhi kwamba itafutie eneo la kiwanda ili kiwezekana kwamba ndugu zetu hawa zile mashine waweze kuzihamisha pale. Na sasa hivi nadhani swala lipo kwenye mchakato, afisa mipango miji alishaanza kufanya marekebisho kwamba tutapata wapi eneo ili zile mashine zitoke kwenye nyumba ya yule mtu binafsi, mwisho wa siku wawe na eneo lao kabisa la kufanyia kazi. Kuhakikisha kwamba litafanikiwa, na nina imani kwamba litafanikiwa kwa sababu nimeshakaa nao vikao visivyopungua vitatu. Kwa hiyo kwa mkurugenzi, najua kwamba si muda mrefu tutapata majibu kwamba wanaenda kuonyesha sehemu gani. Lakini vile vile naomba niwahakikishie kwamba hapa katika taarifa ya Ya ndugu zetu wa udiakonia hapa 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 tulipo ni kwamba nashukuru kwamba wameshatoa misaada mingi kwa baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu na tayari tumepata ushahidi. Nimeona bwana ndugu yangu pale usiku wa deni ndio jina maarufu, umeonekana naye pale anajua nini kinachoendelea na watu wengine. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba vile vile kuna ombi ambalo limetolewa. Hili naomba niseme chote, nimelisemea hili la kuomba eneo kwa sababu hilo tumefanya juhudi sisi wenyewe. Kwa hiyo hili lingine la eka 15 ambalo ameomba kwamba zipatikane ofisi, mimi naomba nilichukue. Naomba nilichukue hili, na kwa sababu nimeshapewa risala hili, kwa hiyo naomba nilichukue kwamba nitalipeleka pale tuone kwamba uwezekano tunafanya fanya. Maana ndani ya mamlaka yetu tuna maeneo mengi. Najua kwamba lazima tutapata tu eneo, sababu tuna imani kwamba ni nia njema kabisa, ili tuweze kuweza kusogeza huduma hizi kwa ndugu zetu.